Mtu amefungiwa akaunti zake za Instagram, anatangaza na kwenda ofisi za Instagram kuzungumza nao. Haya mambo yanawezekana?
Kwenda Instagram ni jambo moja, lakini kupata kile unachokitaka ni jambo jingine. Instagram, kabla hujafungua akaunti lazima usome masharti yake. Wanakuambia unaweza kufunga akaunti yoyote wakati wowote bila hata kukupa maelezo, na hata ukienda hata kujibu kasome upya. Kwa mantiki hiyo, yani anapoteza muda wake. Ni kwamba sisi tuna mawasiliano na Instagram, tuna mawasiliano na Facebook, Meta kwa ujumla wake. Na mara nyingi watu wanapokutana na changamoto kama hizi tunawaunganisha moja kwa moja na Meta, lakini tulichokibaini ni kwamba Meta haishughulikii tena kesi za watu kama zamani, na kwa mantiki hiyo watu wengi wanakumbana na changamoto. Na akaunti yako ikiwa reported mara ya kwanza, ya pili ikija kawa reported zaidi ya mara 10, ina raise flag. Naweza kusema ni kama inanyanyua bendera, inasema hey, kuna tatizo huku. Kwa mantiki hiyo kwenye mitandao yetu iko ujumla wake, hata JamiiForums ikishakuwa nani, account inaweza ikawa withheld kwa muda. Lakini mara nyingi kuna appeal process. Mchakato huu wa kuomba rufaa ukiufuata kwenye akaunti yako unaweza ukasaidia akaunti yako kurejea. Lakini kumbuka, watu wengi wanaokumbana changamoto kama hizi ni aidha umepost maudhui yenye kuhusiana na watoto, kosa kubwa sana ambalo watu wengi hawajui, au yanahusiana na pornografia, lakini ikiwa ni pornografia kali, au umejaribu kufanya impersonation, au umechukua mziki wa mtu umeuweka kwenye akaunti yako bila kuweka credit. Ukifanya hivyo utaonywa mara ya kwanza, ya pili. Mara nyingi sisi hatuendi kusoma kwenye DM. Kwenye DM kuna warning kutoka kwa Instagram, Facebook na wengine kuonyesha kwamba wewe unachokifanya ni first strike.
Sio sahihi.
Sasa wengi hawajui. Inafika ya tatu ndo nashtuka na account imeondoka.
Kabla tujapokea simu chache hapa kama mbili hivi kutoka kwa wasikilizaji. Max, nitaka uniambie wewe hatua hii binafsi umeipokeaje na unaichukuliaje?
Mimi binafsi naweza kusema nilikiona hiki kitu kikija. Nilikiona kitu hiki kikija kwa sababu kadiri nilivyokuwa nikiona maombi ya watu kupata blue tick yanaongezeka, nilijua kwamba kuna watu wataona fursa hapa, na kweli imetokea na haitaishia hapa. Wengi ambao wamekuwa wakitoa verifications hizi huenda wakaendelea kuigeuza hii kuwa biashara. Kwa watu kama sisi kama JamiiForums, kitu kama hiki kipo, lakini haijawahi kuwa sehemu ya mikakati yetu na haipata kwenye mikakati ya miaka 10 inayokuja kwetu. Kwa mantiki hiyo kwetu bado sijaiona ikija.
Nyamuzi.
Hatuuzi blue tick na kuipata ni rahisi sana. Lazima ufuate procedures na tumeziweka. Mtu akifanya hivyo anapata blue tick.